Wapi yule mtu nilipiga makofi? Kuja. Simama hapa tu. Sasa huyu ndiye nilipiga kofi. Juzi ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele Friday, hata siku ingine, lakini siku save namba yake. Sasa akanipigia, nikamwambia sikuja Friday maombi wewe. Sasa nikihubiri, nilipomchapa kofi the following day akaniambia, Apostle, mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? Eh? We ndio ulipigwa kofi.
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Ah, haina shida, no problem. Iko sawa.
Mradi upone.
Yes. Na injili iliendelee.
Uchape na injili iendelee.
Yes.
Oh, uwe mfano kwa wengine.
Ah, iwe mfano kwa wengine. Unajua huwezi kukaa na mapepo ndani yako ama kizuizi na teukae na mapepo ndani yako alafu Mungu hawezi kukuja ndani yako. Hiyo makofi ni mzuri juu ni ya baraka na ya kupenya kwa huduma.
Sasa ulikuwa umeniambia shida yako ni nini?
Shida yangu ilikuwa ninaota ndoto baya baya na nilikuwa nikifunga. Nilikuwa nikifunga nikienda kwa mlima nafunga siku 3, siku 4, hata siku 7. Bado tu ile kitu inarudia.
Gani hiyo?
Kuota na mapiro's wife.
Spiritual wife.
Yes. Lakini sasa ile Friday ile ingine, wacha hii ulikuwa umenipiga makofi. Kuna Friday ingine ulinipiga makofi nikaanguka ukaniombea.
Oh, kuna ingine.
Yes. Yes. Umenipiga makofi mara mbili. Na hiyo ni mazuri sana.
Kuna ingine ilikupiga na haikuonekana.
Yeah, hiyo haikuonekana.
Ukaaguka hapo.
Nikaanguka hapo ukaniombea. Nikasikia niko free.
Sasa hii ulikuwa umelala ni nini?
Mimi sikuelewa juu hata nilikuwa nimekuja mapema. Mimi nafikaga mapema huko. Hata kuko na wakati nafikaga saa 1, naanzia maombi mpaka saa 3. Hata nilikuwa nimeomba, nikaomba, nikasikia kuna kitu inakuja. Sasa mimi nikaenda nikatulia. Sasa mimi ukikuja nilikuwa na ngojea message. Sasa sijui pahali usingizi ilitoka.
Hujui?
Hata sijui.
Enda ukae. My viewers wherever you are. Sasa huyo ndiye alipigwa. He just came back to me. Ukipenda mtoto unamchapa. Hello? Alafu my master, my Lord, alikuta watu wakiuza kwa hekalu.